Nawaomba leo msafiri na mimi, leo tufanye safari kidogo, twende zetu mpaka kwenye makao makuu ya dola ya Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Twende zetuni huko ili huko tukapate khutba ya leo. Insha Allah, khutba yetu ya leo itatoka Falastini. Naltaki hunaka bil usrati almubaraka ala wa hiya usratu ala Imrana. Twendeni tukakutane na familia tukufu huko, tutakuwa na mazungumzo na familia bora, familia ya watu bora, yani usratul kurama. Tutakutana nao huko, halafu kutoka kwao tuupate ujumbe wa leo insha Allah. Ayuha alikhwa, familia hii imepewa jina zima miongoni mwa majina ya sura za Qur'an Karim. Iko sura inabeba jina la familia hii, inaitwa Suratu Ali Imrana. Kwa mtiririko wa Qur'ani ni sura ya tatu, karibu karibu mwanzo tu. Ukianza Suratul Fatiha inakuja Suratul Bakara, sura ya tatu ndiyo imebeba sura ya familia hii. Mwenyewe mwenye familia hii anaitwa Imranu ibni Mathan. Imrana bin Mathan ndiyo mkuu wa hii familia. Bwana huyu kana waliyan min awliyai llahi salihin, alikuwa ni katika mawalii wa Mungu wakubwa. Alikuwa ni mtumishi katika Baitul Maqdis, msikiti wa Aqsa. Huyu ndio alikuwa mtumishi mwenye kutunza na kuuangalia msikiti huo. Alikuwa naye mkewe, mke wake anaitwa Hanna bintu Faqudi. Hannatu bintu Faqudi ndiyo mkewe na Sayyidina Imran bin Mathan. Watu wawili hawa walizeeka sana, umri wa utu uzima ukawachukua. Tunapochungulia kwenye vitabu vya historia vinatuambia mzee Imran bin Mathan alifikisha umri wa miaka 126 na mkewe mama Hanna bintu Faqudi akafika miaka 94. Ala maqila wa ala rajih fi maqil. Vikongwe hawa mpaka umri huu wakawa bado Mwenyezi Mungu hajawaruzuku mtoto, na utu uzima wote huu hawajampata mtoto bado. Bila shaka kama unaelewa unanifuatilia, huu ni umri wa kukata tamaa. Wakifika wanadamu umri huu, yale matumaini ya kwamba tutazaa tena huwa yanapotea. Siku moja kharajat Hannatu bintu Faqudi tahtatibu, akatoka yule mama siku moja kwa safari za jangwani kwa ajili ya kwenda kutafuta kuni. Anapotafuta kuni, faraati taira tutiimu afrakhaha min famihi, mama yule amejipumzisha. Alipotazama juu ya mtende akamuona ndege anawalisha watoto wake vifaranga kutoka kwenye mdomo wake. Na hii ndiyo taratibu ya ndege kulishana. Ndege wote wakilisha watoto wao wanawalisha kupitia midomo yao. Alipoyaona hayo, fatakat nafsuhu ila naili alwalad, na yeye akatamani kumpata mtoto, akatamani apate mtoto ili amfanyie mapenzi kama haya ambayo ndege anawafanyia watoto wake. Fadaa Allaha rabbaha, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastajaba Allahu duaaha, na Mungu akapokea dua yake. Mama Hanna bintu Faqudi akaipata mimba, ana miaka 96. Alipojua sasa nimepata mimba, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno haya ninamuachia Mwenyezi Mungu mwenyewe ayaseme. Yakulu alhaqu tabaraka wa ta'ala, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni Innaka anta samiul alim. Ali Imran mkewe, Mwenyezi Mungu anasema kumbuka Muhammad, watajie watu habari hii. Pale aliposema mkewe Imrani, ndo yule Hanna bintu Fakudi, akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu mlezi, ninaweka nadhiri kwako, naweka nadhiri kwako, hichi kilichomo tumboni mwangu kikizaliwa atakuwa ni mtoto huru kwa ajili ya kuitumikia nyumba yako tukufu. Yaani nikimzaa mwanangu atakuwa na kazi kama za baba yake, kuhudumia msikiti, atakuwa na uhuru huo. Innaka samiu alalim. Akafika wakati wa kuzaliwa, sasa anazaliwa mtoto. Anasema Mwenyezi Mungu Subhana, falamma wadha'atha, alipomzaa mwanawe, qalat, alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, kana kwamba anatoa dharura ya ile nadhiri aloiweka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, inni wadha'tuha untha, Mwenyezi Mungu, mimi nimemzaa mwanamke, mtoto mwenyewe niliyemzaa sio wa kiume. Wallahu a'lamu bima wadha'at, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anajua amezaa nini, hata kama asingemwambia. Anatoa dharura yake. Walaisa dhakaru kaluntha, na mwanamke sio kama mwanamme. Mwanamke hawi mtumishi wa moja kwa moja wa msikiti. Msikiti watumishi wake hasa ni wanamume. Kwa hivyo huyu wangu ni wa kike. Wa inni sammaituha Maryama, na nimempa jina mwanangu, nimempa jina anaitwa Maryam. Huyu ndiyo Maryam, Maryam binti Imrani bin Mathani. Huyu ni mama yake mzazi Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Ayuha alikhwa, mzee Imran bin Mathan amefariki wakati Maryam bado yuko tumboni. Baba yake Maryam mzee Imrani kafa kabla Maryam kuzaliwa. Alipozaliwa, muda mfupi baada ya kuzaliwa, na mama yake mzazi akafa. Huyu anoitwa Hanna bintu Fakudi. Fa asbahat Maryama yatimatal abawain, Maryam akawa ni yatima asiyekuwa na baba wala mama, na anahitaji malezi, anahitaji uangalizi, anataka watu wa kumtazama. Familia hii tukufu, kila mmoja katika familia hii akawa yeye ndiyo anataka abebeshwe jukumu la kumlea Maryam, anataka ulezi ule apewe yeye. Kwa sababu gani? Kwanza, baba yake mzazi ambaye kashafariki alikuwa ni mtu mwema. Ni fahari kupewa ulezi ukamlea mtoto wa mtu mwema. Baada ya kufa mtoto huyo ukapewa wewe. Familia yote wanataka kumlea Maryam. Lakini la pili, Maryam alikuwa na karama na miujiza toka yuko tumboni kwa mama yake. Maryam ameanza kusema, anatoa tasbihi na dhikri bado yuko tumboni na zinasikiwa. Yani akiwa mule tumboni, walio nje wanasikia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar akiwa tumboni. Haya sikushughulishe. Mwenyezi Mungu amesema waja'alnaha wabnaha ayataini lilalamin, tulimfanya Maryam na mtoto wake Isa kuwa ni alama mbili za uwezo wa Allah kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Maryam ni aya min ayati llah, ni muujiza Maryam. Na muujiza, ili uitwe muujiza, lazima liwe jambo sio la kawaida. Kwa sababu hizi familia wakagombana, kila mtu anataka yeye ndiyo amlee Maryam. Ukabidi ufanywe uchaguzi. Umekuja uchaguzi, wanapiga kura familia, nani ambaye atamlea Maryam? Uchaguzi ule ukafanyika. Uchaguzi akapata ushindi mtu mmoja mwema, mtume wa Mungu anaitwa Zakaria. Zakaria ndiyo akapata ushindi kwenye uchaguzi ule ili amlee Maryam. Man hadha Zakaria ayuha alikhwa? Zakaria nabiyu min anbiya illah, yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mke wake Zakaria ni mama yake mdogo na Maryam, anaitwa Ishau bintu Fakudi. Huyu Isha bintu Fakudi Na yule mama yake Maryam, Hanna bintu Fakudi. Hawa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa huyo Isha ndiye mume wa Zakaria. Wale wenzetu wenye dini nyingine, huyu Isha huyu wanamwita Elizabeti. Elizabeti ndiyo Isha. Akapata ushindi Zakaria kumlea Maryam. Na hayo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Muhammad, hukuwa nao, hukuwa pamoja nao walipozozana nani amlee Maryam, wala hukuwa nao pamoja walipokuwa wanagombana. Ulezi wa kulelewa Maryam akaubeba Zakaria, na Allah anasema wakafalaha Zakaria. Zakaria akamlea Maryam. Twendeni chumbani anakolelewa Maryam. Nabiullahi Zakaria alimjengea kijimihrabu, kigorofa cha kumlea Maryam, ambacho humo kwenye kigorofa haingii mtu yoyote isipokuwa yeye tu kumpelekea mahitaji yake ya lazima. Anapeleka maji, anapeleka chakula, haendi mtu mwingine. Katika kwenda hayo ukaendelea kupatikana muujiza. Wakati Zakaria analeta vyakula, anampelekea mwanawe, anakuta vyakula vingine vimo, tena vyakula vya ajabu, nyama za kuchomwa, matunda ambayo yeye hakuleta. Mwenyezi Mungu anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Alipokuwa akiingia Zakaria kwenye kile chumba, anakuta riziki zimeshakuja, vyakula tayari vipo. Akiona vile vyakula, anamwambia mwanawe, ya Maryamu anna laki hadha, ewe Maryam, hivi vyakula umepata wapi? Nani kakuletea chakula hiki na mimi sikukileta? Niambie mwanangu, vimetoka wapi hivi? Na Maryam anajibu, huwa min indillah, baba, vyakula hivi vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah ndo kaleta vyakula hivi. Inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anampa riziki anomtaka bila ya hisabu, bila ya kukagua kafanya nini kwanza ndio nimpe. Allah anampa riziki kila mmoja. Aliyefanya kazi anapata riziki, ambaye hakufanya anapata riziki, waliotoka nyumbani kuja mjini wanapata riziki, kila mtu anapata riziki yake. Inna Allaha yarzuku man yasha bighairi hisabi. Hapa ndo nilipokuwa nakuja na nyinyi katika safari hii. Safari hii nimekuleteni hapa. Nyote mna watoto wa kike majumbani, mnao mnawalea. Ayuhal ikhwa, ukiona mwanao ana kitu, binti yako anacho kitu, iwe simu, iwe mkoba au kiatu, na wewe hukununua mzazi, maisha ndiyo haya, lazima umuulize binti yako kapata wapi. Mzee Zakaria alipoona kuna vyakula mule ndani na hakuvileta yeye, kamuuliza anna laki hadha, umepata wapi mwanangu vitu hivi? Na akapewa majibu. Na nyinyi msiache watoto wenu. Wallahi ladhimu, hivi sasa majumbani kwenu kuna mtu anamuona binti yake kaja na simu tena nzuri ya thamani, pengine baba simu hiyo hana na hamuulizi. Pengine kama kuna maneno ni kumsifu, ah, mwanangu unaendelea vizuri, we ndio unakwenda na dunia, we ndio unakwenda na wakati. Anamsifu binti yake. Siku ya pili atamuona na mkoba mzuri wa shilingi 100,000, siku ya tatu kadha, siku ya tatu kadha, na mzazi haulizi. Kwa sababu huulizi, litakuja litakalotokea baada ya hapo.